Mheshimiwa Jafo, pole sana kwa msiba mzito, lakini tunajipa pole sisi Watanzania sote, maana ni rais wetu ambaye tumekuwa tunampenda sana mpaka leo hii. Pengine kuna kipi cha kukumbuka kutoka kwako ambacho Watanzania, dunia kwa ujumla ingepata kufahamu?
Kwanza msiba huu kwangu ni msiba mzito sana, na kwa Watanzania ni msiba mzito sana, lakini kwangu mimi binafsi ni msiba huu ni mzito kuliko maelezo, kwa sababu tufahamu kwamba Mheshimiwa Rais tulipoingia katika awamu ya tano alinipa dhamana ya kuhudumu katika ofisi yake, ambayo ofisi ilikuwa na changamoto nyingi sana huko nyuma tulikotoka, lakini rais aliniamini kuweza kuhudumu na aliniamini kwa miaka yote mitano. Na kama ikawa hiyo haitoshi, kipindi ambacho naingia katika awamu ya pili alinipa dhamana katika ofisi hiyo tena. Kwa hiyo hilo jambo ni imani kubwa sana Mheshimiwa Rais ameliweka kwangu, na hasa nikiwa kijana mdogo sana kunipa dhamana hii kubwa katika ofisi kubwa ndani ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi mimi nitaendelea kumkumbuka hasa kwa uongozi wake. Na Watanzania nataka walifahamu hili kwamba chini ya Dr. John Magufuli TAMISEMI mwanzo ilikuwa sio TAMISEMI yenye kusikika wala yenye kutambulika. Lakini chini yake na mimi amenipa maagizo haya, leo hii TAMISEMI kila mtu anaitambua TAMISEMI. Tunakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais huyu ameweka historia kubwa. TAMISEMI tukijua kwamba ndio yenye dhamana ya kujenga hospitali za wilaya. Katika kipindi chake tumejenga hospitali 102, ni kazi kubwa sana. Vituo vya afya 487, zahanati 1198, ni kazi kubwa sana. Lakini angalia miji yote alivyoibadilisha. Nenda 2015, tazama miji ilikuwaje 2015. Miji yangu mingi sana ilikuwa haina barabara, haina taa za barabarani. Leo hii miaka mitano imekamilika. Angalia kila mtu unapoenda katika halmashauri ya mji au manispaa au jiji, unakuta kazi kubwa ya ujenzi wa barabara za lami, uwekaji wa madampo na mataa umefanyika. Ni kazi kubwa sana. Lakini ukienda katika sekta nyingine, sekta ya elimu, jinsi gani shule ambazo nyingi zipoteza umaarufu wake, shule kongwe. Leo hii tumeona kwamba Mheshimiwa Rais ameelekeza, ambao mimi niko jukumu langu lisimamia. Tumejenga, tumekarabati shule kongwe. Tumeendelea kujenga shule zingine kuhakikisha watoto wanaona form 5 wapate mazingira mazuri ya kusoma. Lakini tumeenda kushuka na shule za msingi. Lakini kubwa zaidi ametuachia jambo kubwa la kujenga 1000 katika nchi yetu, ambao shule hizo tutajenga katika kata zote. Sasa hivi tuna kata takriban 716 hazina shule za kata. Kwa hiyo mradi aliotuachia ambao leo hii bajeti yake mimi ndio nimepitisha katika kamati yangu ya bunge. Tunaenda kujenga shule katika kata zote za Tanzania. Maanake tunamaliza kata 716 zilizobakia na kuongeza kata zingine ambazo zina msongamano wa wanafunzi. Hii ni legacy kubwa ambayo Tanzania Dr. John Magufuli ameiacha. Lakini ukiangalia kwa ujumla wake, jinsi gani watoto walikuwa wanapata shida elimu bila malipo, leo hii amesaidia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo ukiangalia hata utendaji wa kazi katika mamlaka ya serikali za mitaa umebadilika sana. Kwangu mimi ambao ameniachia dhamana hili kubwa sana na ujenzi wa masoko, stendi za barabarani ambazo hazikuwahi kujengeka miaka yote, na mimi nilikuwa nikisimamia karibu kwa maelekezo yake. Binafsi kwangu mimi naona kwamba tuna kila sababu ya kuendelea kumwenzi na hasa kufanya yale mazuri aliyotaka kuyafanya kwa Watanzania wanyonge.
Ni vipi utaendelea kuyaishi yale ambayo amekuwa akiyasema wakati huu ambao hayupo?
Kikubwa zaidi ni kuendelea kufanya kazi na kuamini kwamba kufanya kazi ndiyo thawabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Na huu ndio utamaduni wangu wa maisha yangu yote toka hata kabla sijaingia serikalini. Hata nilipokuwa serikalini katika nafasi binafsi, lakini hata nilipokuwa katika private sector, ni katika mashirika ya kimataifa, na hata nilipokuwa sasa hivi kama mbunge lakini waziri wa TAMISEMI. Haya ndio maisha yangu. Kwa hiyo naamini kwamba nitaendelea kuyafanya haya kwa kadiri kwa iwezekanavyo, kujua kwamba yale aliyoacha Mheshimiwa Rais na mimi jinsi gani Mwenyezi Mungu ameniumba kutekeleza yale ambayo naona nina imani kwamba haya ni matakwa kabisa ya kuyasaidia wananchi, tutaendelea kuyafanya kwa nguvu zote.
Rais wa sasa ni Mama Samia Suluhu Hassan. Pengine kuna kipi cha kutuambia kwetu sisi lakini na Watanzania na dunia kwa ujumla?
Kwanza nishukuru nchi yetu ilivyokuwa na utaratibu mzuri wa kikatiba, lakini utaratibu mzuri wa utaratibu wa madaraka. Unaona katiba yetu imeonyesha wazi kwamba jinsi gani rais anapotoka nani anachukua nafasi. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu ametuwezesha, tumempata Mama Samia Suluhu Hassan kwa mujibu wa katiba yetu, kwa sababu yeye ndiye alikuwa makamu wa rais. Sasa ndio amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ninavyomfahamu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mimi nilikuwa ni msaidizi katika ofisi ya rais na yeye alikuwa makamu wa rais akimsaidia rais kwa karibu zaidi. Ni mama ambaye ni msikivu sana, mama mwenye busara nyingi sana, mama mwenye weledi wa kufanya kazi, mama anayefuatilia mambo sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba atavaa viatu vya Dr. John Magufuli kuhakikisha, kwa sababu mipango yote ilikuwa inafanywa, mama ndio alikuwa kama ni msaidizi wa karibu wa mshauri wa Mheshimiwa Rais. Tutaendelea kuyatekeleza vizuri, na sisi kama wasaidizi wa karibu katika hili, na imani kwamba tutamsaidia mama kwa kadri iwezekanavyo kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, mambo makubwa yaliyofanywa katika taifa hili yanazidi kufikia malengo yake kama yalivyokusudiwa bila kupoteza hata moja, kwa sababu hiyo ndio itakuwa ni swala zima la kumwenzi Dr. John Magufuli.